Tumaini kwamba mmesikia kwenye vyombo vya habari kwamba mnamo mwezi wa 6 tulisaini miradi 7 tunaita mega project ambayo inatakiwa kutekelezwa kwa utaratibu wa EPC plus financing na jumla ya kilomita 2035. Kwa hiyo our core mission ni kwa huu mradi, tumeanza na huu mradi sasa kutembelea ili kuweza kufanya mikakati na kuangalia taratibu nyingine za utekelezaji ambazo ni desturi yetu, ni kawaida yetu kama mainjinia. Pamoja na hilo, vile vile tunapenda public ipate awareness ya huu mradi kwa sababu we need the public support katika kutekeleza huu mradi, ikiwa ni pamoja na viongozi wa serikali, local government, wananchi wenyewe. Mradi huu utahitaji vile vile manpower locally, ambapo local government nyinyi regional administrative government mnaweza mkatusaidia kwa urahisi zaidi kumobilize hata ni resources, vile vile kucooperate maeneo ambayo tutahitaji land, tutahitaji materials na mambo mengine ambayo yatahusiana na siasa. Kwa hiyo sana sana kuja kupita hapa ni kwa ajili ya hiyo awareness, public support kwa ajili ya utekelezaji wa mradi.
Mimi ujumbe kwa niaba ya ofisi yetu hii ya mkoa wa Kiteto, nikivaa uhusika mwingi kama mmoja mtumishi wa umma, kama kiongozi, kama mwananchi wa nchi hii ambaye tunajua mambo makubwa, miradi mikubwa ambayo inatekelezeka katika nchi na hasa kwenye wilaya yetu, ni kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa wilaya yetu. Tunazungumza kwa muda wa miaka miwili hii na miezi kidogo hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amekuwa katika madaraka. Tunazungumza zaidi ya bilioni 22 ambazo kama wilaya yetu hii sisi tumepata. Na hii ninayozungumza hii ya barabara haimo. Kwa hiyo ni kumwombea tu maisha marefu, endelee kuwa mzalendo, Mungu ampe afya ili kusudi neema hizi ambazo anazileta kwa sema Tanzania wenzake, maana yeye angeweza kuamua na timu yake kwamba hii iendelee wapi. Na sisi kwa mfano tunataka kumshukuru zaidi ni kwa sababu katika kilomita hizi ambazo ni 2000 imezungumza, tunazungumza hizi 2000 imezungumza, tukichukua hii ya huku Handeni kuja hapa Singida na ukichukua hii ya hapo Nalco kwenda Arusha, tunazungumza karibia kilomita 1000. Sasa sisi almost tunachukua karibia asilimia 50 wilaya ya Kiteto. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru. Imekuwa ni shukrani kubwa kutoka kwa Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Batenga. Imekuwa ni shukrani kubwa kwa mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa sababu anavijua. Imekuwa ni shukrani kubwa kwa mbunge wetu wa jimbo la Kiteto Mheshimiwa Edward Ole Kaita, kwa sababu ni mambo pengine najua mengine wamekuwa wakiyasemea huko, lakini pia ni mambo ambayo wamekuwa wakiwaambia wananchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni barabara ambazo imekuwa ni kilio cha muda mrefu. Na sisi tunachoshukuru ni kwamba kila unapowaza jambo fulani Mheshimiwa Rais anatuletea. Viko vitu vingi kweli kweli. Kwa nalia VETA, mara VETA ikaja. Yuko hapo ng'ambo na yeye nadhani yuko katika hatua fulani. Na huenda pengine kama spidi itakwenda kama ilivyopangwa, huenda hata wengine ujuzi wale kutoka pale. Hatukuwa na VETA toka wilaya hii imeanzishwa, lakini VETA iko pale inajengwa. Kwa hiyo ni vitu vingi ametutendea. Milioni 900 hapo hospitalini. Kuna ujenzi unaendelea. Kuna vitu vingi ambavyo huwezi kuvielezea. Tulikuwa na wanafunzi walikuwa wanasoma sehemu mbali, lakini shule 18 za shule mashule shikizi hizi zaidi ya bilioni 1 na milioni 200 tumepata sisi Kiteto. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo ukisema elezee itabidi tusahau hii. Kwa kweli sisi jambo kubwa, kwa sababu wengi tuna imani anayefanya vitu vizuri ni kumwombea basi Mungu aweze kumweka hai na aendelee kumfanya kuwa mtawala, ili kusudi basi neema hizi tunazoziona leo basi tuendelee kuziona. Huo ndio ujumbe mkubwa.